Ya vitu ambavyo Simba ataenda kuathirika kwanza ni performance ya timu kwa msimu huu wa 2023 2024. Ni msimu ambao tayari Robertinho alianza vizuri sana kwa sababu alikuwa hajapoteza mchezo kabla ya mechi dhidi ya Yanga, lakini baada ya mechi dhidi ya Yanga ndo akapoteza mchezo mmoja. Manake tayari kwenye mechi zote ambazo amecheza msimu huu, ukirate kwenye asilimia, manake ana asilimia 99 za kupata matokeo ambayo ni mazuri. Halafu asilimia 1 ni huo mchezo mmoja ambao amepoteza dhidi ya Yanga. Sasa unavyobadilisha mwalimu katikati, manake kila kitu kinaenda kuanza upya, timu inaenda kutengenezwa tena upya. Anaweza akaja kocha mwingine ambaye atakwambia kuna baadhi ya wachezaji hawafai kwenye timu, maanake inabidi muanze tena upya, muanze kufikiria kuhusu kusajili, maanake tayari hamwezi kujiweka kwenye zile mbio za kugombania ubingwa, na tumeshuhudia hivyo mara kadhaa. Timu nyingi ambazo huwa zinabadilisha makocha katikati ya msimu huwa haziendi kuchukua ubingwa. Simba peke yake kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki ama ni miongoni mwa timu chache ndani ya bara la Afrika ambazo zimebadilisha kocha katikati ya msimu na zikaenda kuchukua ubingwa. Simba aliwahi kubadilisha kocha akatoka Patrick Aussems akaja Sven, Sven akaenda kuchukua ubingwa, lakini waliwahi kumtoa pia Pierre Lechantre, akaja Patrick Aussems akaenda kuchukua ubingwa. Amewahi kuachwa Sven Vandenbroeck katikati, akaja Didier Gomes da Rosa akaenda kuchukua ubingwa. Lakini kipindi kile ambacho ana uwezo wa kubadilisha mwalimu katikati na akaenda kuchukua ubingwa ni kipindi ambacho timu nyingi zilikuwa dhaifu kwenye ligi. Young Africans, Azam na timu zingine zote zilikuwa ziko dhaifu hali. Simba peke yake alikuwa yuko bora sana, na ndio maana alikuwa na uwezo wa kubadilisha mwalimu katikati halafu bado akaenda kuchukua ubingwa kwa sababu ana kikosi bora kuliko timu nyingi. Lakini sasa msimu huu umekuwa ni tofauti. Msimu huu anabadilisha kocha katikati ya msimu, halafu wakati anabadilisha kocha timu nyingi pia kwenye ligi zimeimarika, tofauti na kipindi kile ambacho anabadilisha kocha miaka ile ya nyuma. Sasa hivi ukiangalia Yanga ya moto, Azam FC wanakuja wa moto, Simba wenyewe ndio hivyo bado wana matatizo yao ya ndani. Kuna Singida anakuja naye wa moto. Manake kipindi hiki anabadilisha kocha katikati ikiwa timu nyingi ni bora, kitu ambacho kinaweza kuondoa moja kwa moja kwenye mbio za ubingwa kwa msimu, ingawa kwenye zile nafasi nne za juu ana uwezo wa kwenda kumaliza. Unajua kuna makocha ambao wana misimamo. Unaweza ukamleta kocha sasa hivi akakwambia bwana, kwa hii timu jinsi ilivyo, mimi sitaki malengo yoyote kwa msimu huu, tusubiri tuone nitamaliza kwenye nafasi ya ngapi. Alafu baada ya hapo ndo tukianza sasa msimu ndo tuanze kuhesabiana, tuanze kuwekeana malengo. Kwa hiyo maana yake tayari wamejiondoa wenyewe kwenye ile mbio ya ubingwa kwa sababu tayari hawajapata kocha na inategemea kwamba kocha ambaye atampata atakuja na malengo ya aina gani yeye mwenyewe kama kocha. Lakini pia ukiangalia kikosi cha Simba kilivyo, itategemea pia kwamba kocha ambaye atakuja ataweza kuendana kweli na wachezaji aliowakuta kwenye timu, kwa sababu unavyobadilisha mwalimu kuna matatizo mengine anaweza kwenda kutokea zaidi. Anaweza kaja mwalimu ambaye wachezaji ambao wanawatumia sio wachezaji wake. Simba amewahi kumleta Zoran Maka hapa, wachezaji karibia 8 alikuwa anasema sio wachezaji ambao kwenye mipango yake. Na ukiangalia wachezaji ambao alikuwa anasema hawapo kwenye mipango yake ni wale wachezaji ambao ni top performer kwenye klabu ya Simba. Maana hata sasa hivi anaweza kaja kocha akakwambia kuna baadhi ya wachezaji ambao sio wachezaji ambao wanaweza kufiti kwenye style yake, maana inabidi mumpe muda atengeneze wachezaji wengine wapya waweze kuingia kwenye system yake. Kwa hiyo kubadilisha kocha katikati ya msimu ni jambo ambalo linafanyika mara nyingi, lakini ni riski kwa sababu unaiondoa timu kwenye ubingwa, kwa sababu kila kocha anavyokuja kwenye timu anahitaji kuanza upya na kutengeneza timu yake yenye ushindani. Sasa kwa sasa hivi ukiangalia ushindani uliopo na mabadiliko ambayo Simba anafanya ni mabadiliko ambayo kidogo yanaweza yakawasumbua sana kwenye kutafuta ubingwa kwa msimu, na ukizingatia tayari ameshapoteza kwa misimu miwili mfululizo.
Alex, kipindi cha nyuma ama kipindi ambacho Clatous Chota Chama kabla ajaenda RS Berkane alikuwa akiimbwa ni kama godfather wa klabu ya Simba. Kila shabiki alikuwa na accept kile ambacho anakifanya, alikuwa na appreciate kile ambacho anakifanya. Kwa sasa toka amekuja Robertinho Januari 3, 2023 mambo yakabadilika. Kibu Dennis Prosper anaonekana kama kuwa roho ya timu, na mchezo wa juzi dhidi ya Yanga baada ya kutoka kufanya mabadiliko, timu ilionekana kidogo kuzidiwa kutokana na pressing kukosekana katika eneo la ushambuliaji. Nini ambacho amekibeba Kibu Dennis Prosper? Na tumeona sasa hivi ni majeruhi.
Moja ya vitu vikubwa ambavyo Kibu Dennis amevibeba na vinamfanya aendelee kuwa kwenye kikosi cha kwanza cha Robertinho ni spidi alionayo na uwezo wake mzuri wa kukaba na kushambulia. Ndio vitu ambavyo vinamfanya aendelee kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Robertinho. Robertinho anacheza mpira ambao ni mgumu kidogo.
Unajua ukicheza direct football unahitaji kuwa na wachezaji wa mbele ambao ni wazuri sana kwenye kukaba na ni wazuri pia kwenye kushambulia, na ndio maana mtu kama Kibu Dennis yuko kila weekend anacheza kwenye game za Simba kwa sababu ana uwezo mzuri wa kukaba, ana uwezo mzuri wa kwenda kushambulia, lakini sio mzuri kwenye kufunga magoli. Sasa kwenye swala la kufunga magoli ni swala lingine, kwa sababu huwa kuna mshambuliaji ambaye anaenda kufunga magoli, lakini kwenye eneo ambalo yeye anacheza jukumu lake mama ni kuisaidia timu kutengeneza nafasi na kusaidia timu kukaba, kitu ambacho amekitoa kwa 100% kwa chini ya Robertinho, na ndio maana amekuwa mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Robertinho. Rejea nyuma kabla ya Robertinho hajaja kwenye klabu ya Simba, mmoja ya wachezaji ambao alikuwa analaumiwa sana ni pamoja na Kibu Dennis. Lakini baada ya kuja Robertinho ndio mchezaji ambaye amekuja kupendwa sana na mashabiki kwa sababu ya kile ambacho anakitoa kwenye klabu ya Simba. Sasa Kibu amekuwa na faida kwenye timu kwa sababu ya namna yake, namna anavyojitoa uwanjani na namna ambavyo anasaidia timu kwenye kukaba na kushambulia. Lakini amekuja kuathiri watu wengine kwa sababu tayari kuna baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana kuwa na chini changamoto kubwa, hasa pale ambapo Kibu Dennis anavokosekana. Angalia game dhidi ya Yanga, alivyotoka tu Kibu Dennis tayari Yanga wakawa wanapata urahisi sana wa kupita eneo la katikati na tayari wakawa na uwezo wa kutengeneza mashambulizi mengi zaidi ya hatari, kwa sababu hakuna tena mtu ambaye anawagasi gasi tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma ulikuwa unakuta kwenye klabu ya Simba Chama ndo alikuwa roho ya timu, lakini kwa sababu tayari wakati ule hata mfumo wa kucheza ulikuwa unamfanya Chama anakuwa bora, lakini sasa hivi chini ya Robertinho mfumo tu wa uchezaji ulikuwa unamfanya Chama asionekane kuwa mchezaji mzuri. Unajua Simba imebadilika, watu wanazungumza tu kwamba Simba icheze mpira mzuri. Of course Simba icheze mpira mzuri, lakini kilichosababisha Simba isicheze mpira mzuri ni mfumo pia ambao anatumia Robertinho. Robertinho anatumia sana mfumo wa 4-2-3-1.
Ndio.
Kwenye 4-2-3-1 mara nyingi makocha wengi wanapenda kuwa na unakuwa na viungo wawili wakabaji, ambao viungo wawili wakabaji, kiungo mmoja anakuwa ni mzuri kwenye kupiga pasi na mwingine anakuwa ni mzuri wa kuzuia. Na yule ambaye tunasema ni mzuri kwenye kupiga pasi manake anakuwa na uwezo wa kukava eneo kubwa la kiungo. Lakini sasa ukiangalia aina ya viungo ambao kwenye klabu ya Simba wote wanafanana. Hakuna yule kiungo ambaye ni kiungo mkabaji asilia. Fabrice Ngoma anawekwa pale kwenye eneo la kiungo mkabaji, lakini sio kiungo mkabaji asilia. Yule ni kiungo ambaye ni box to box, ana uwezo wa kucheza hata namba 10 vizuri kabisa. Ni mzuri kuichezesha timu kwenda mbele. Lakini sasa ukihitaji kuzuia, sio kiungo mkabaji mzuri. The same kwa Sadio Kanouté, the same kwa Mzamiru Yassin. Hao wote ni viungo ambao wanahitaji wao kucheza, mmoja wao acheze na kiungo mkabaji asilia, ambao ukiangalia kwenye klabu ya Simba kwa sasa hivi hawana tena kiungo mkabaji asilia mwenye ubora ambaye anaweza kwenda kupata na either na Ngoma ama na Kanouté ama na Mzamiru Yassin. Na ndio maana Robertinho ameamua na watumia wawili, Mzamiru Yassin, Mzamiru na Kanouté, ama Mzamiru na Ngoma, ama Ngoma na Kanouté. Anafanya rotation ya watu watatu, lakini wote sio viungo wakabaji asilia. Maana yake ni nini? Ukishakuwa na viungo wakabaji ambao sio asilia, ina maana unavyoenda kushambulia unaenda kushambulia kwa idadi kubwa ya wachezaji, lakini unavyofanyiwa turnover ukirudi kwenye kukaba unakuwa na idadi ndogo ya wachezaji kwenye kukaba. Ndio hapo Kibu Dennis anakuja kuonekana ana faida, kwa sababu timu inavyoenda kushambulia na yeye ataenda kushambulia, lakini timu ikinyang'anywa mpira ikija kuja kushambuliwa, yeye pia atakuwa kwanza kwenda kukaba. Wakati anarudi wa kwanza kwenda kukaba, unakuta either Sadio Kanouté ama Ngoma, utakuta kuna mtu amesogea kwenda mbele, amechelewa kurudi, na hapo ndipo ambapo umuhimu wa Kibu Dennis unakuja kuonekana kwenye klabu ya Simba. Lakini sasa kuna ndio hivyo tunazungumza kwamba kuna wachezaji wengine ambao tayari ubora wao ndani ya klabu ya Simba umepotea kwa sababu pia ya aina mfumo ambao Robertinho anautumia. Hii ni 4-2-3-1. Ukitoka kwenye hawa watu wawili wakabaji wa chini ambao pia sio asilia, hawa pia ukisogea mbele tayari kuna watu watatu, unamkuta ni Kanu, utamkuta sasa utamkuta Kibu Dennis, utamkuta Saido Ntibazonkiza mara nyingi na Chama. Utakuta wale watu watatu. Hawa watu watatu Kibu Dennis ndio ambaye ana uhakika wa kukupa 80% ya kukaba, lakini hana uhakika mwingine wengine wote Saido Ntibazonkiza pamoja na Chama hana uhakika wa kukupa 80% kwenye kukaba. Na ndio maana Kibu Dennis ameonekana kuwa mhimili mkubwa sana kwenye system ya Robertinho, kwa sababu anasaidia vitu vingi, anasaidia timu ikiwa na mpira, anasaidia pia timu ikiwa haina mpira, kitu ambacho ni faida kubwa sana kwa upande wa klabu ya Simba. Ingawa wachezaji ambao wamekuja kuathirika kwa kiasi kikubwa ni wale pia ambao wamekuja kuathirika kwa sababu pia ya mfumo. Timu zamani wakati Simba inafanya vizuri sana, inamiliki sana mpira, inasumbua sana Tanzania, ilikuwa inatumia pira biriani, ilikuwa inatumia 4-3-3.
Ndio.
Katika nyuma mabeki wanne, viungo hapa katikati watatu, washambuliaji watatu. Wakati natumia 4-3-3 tayari ilikuwa ina uwezo wa kuanzisha mashambulizi kutokea chini, inaweza kukaba kwa nguvu, inaweza kushambulia kwa nguvu. Lakini sasa hivi huo mfumo sasa, lakini kwenye mfumo ule ule ulikuwa unamfanya Chama alikuwa anaonekana star, Rally Bwalya alikuwa anaonekana star na wachezaji wengine wote walikuwa wanaonekana mastar kwa sababu tayari walikuwa wanacheza vizuri sana kutokana na mfumo ambao ulikuwepo wa 4-3-3. Lakini baada ya kushift kuja kwenye 4-2-3-1, lazima Chama aonekane wa kawaida kwa sababu inabidi muda mwingi akae sana pembeni na muda mwingi anakaa sana mbali na goli. Sasa hivi ukiangalia ni moja ya changamoto ambazo wanazipitia kwenye mfumo, na huo mfumo sasa Robertinho ameutengeneza kwa ajili ya kutengeneza uimara wa timu yake kuna kulinda kajira yake kwenye klabu ya Simba. Lakini tukirudi kwenye basic, kwenye falsafa ya klabu ya Simba, 4-3-3 ndio mfumo ambao Simba huwa wamekuwa wanafanya vizuri nao, lakini pia hata kwenye 4-2-3-1 wamekuwa wanafanya vizuri nao sana kipindi kile ambacho kwenye 4-2-3-1 wanafanya vizuri kipindi ambacho unakuta kuna Tadeo Lwanga alikuwepo pale anacheza aidha na Kanuti ama na Mzamiru, ama kipindi kile unakuta Fraga yupo anacheza mbele yake na labda ndo utakuta mbele wakina Rally Bwalya walikuwepo. Lakini kwa sababu sasa hawana kiungo mkabaji asilia, inakuwa ni changamoto pale ambapo wanakuja kushambuliwa, na ndio maana ukiangalia magoli mengi ambayo Simba wamefungwa msimu huu, yaangalie matatizo yameanzia kwenye eneo la kiungo kwenda kwa walinzi, wanaenda kushambuliwa, wanavyoenda kushambulia wao wanaenda wengi, wakirudi kukaba wanarudi kukaba wachache, kitu ambacho kinawapa mzigo mkubwa walinzi wakati, na mwisho wa siku wanafanya makosa ambayo yanasababisha wanaenda kupoteza mchezo.